Chama cha Mapinduzi CCM ndicho chama tawala nchini Tanzania na ndicho chama cha pili barani Afrika miongoni mwa vyama tawala na vilivyokaa muda mrefu madarakani kwenye nchi zao. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa kwenye mkutano mkuu wa tano aliteuliwa kuwa mgombea wa urais mwaka 1975. Baada ya kuteuliwa kuwa mgombea wa urais, Mwalimu Nyerere alitoa wazo la kuunganisha vyama vya TANU na ASP. Alitoa wazo la kuunganisha vyama hivi kiwe chama kimoja kama walivyowaunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Mwaka 1976 kukaundwa kamati maalum iliyokuwa chini ya uongozi marehemu Rashidi Mfaume Kawawa na Sheikh Thabit Kombo kutoka visiwani Zanzibar, na katibu mkuu wao wa ile kamati alikuwa ni Mzee Pius Msekwa. Kamati hii ilifanya kazi vizuri sana na hatimaye mwaka 1977 wajumbe wa mkutano mkuu wa TANU na ASP kwa pamoja walitamka kwamba wanakubaliana CCM izaliwe tarehe na mwezi ambao Azimio la Arusha lilizaliwa. Na kwa msingi huo tamko la wajumbe wa mkutano mkuu wa TANU na ASP lilitolewa tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kisha wakakubaliana kuwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 CCM izaliwe. Msingi wa kuzaliwa chama cha CCM ni kuwa chama hicho kitakuwa ni chama cha mapinduzi na chama cha demokrasia. Unaweza kujiuliza, chama cha demokrasia kiaje? Chama cha CCM kila baada ya miaka 5 unafanyika uchaguzi ili kila anayetaka kugombea uongozi ndani ya chama na anayetaka kugombea uongozi kuwakilisha chama kitaifa wote wanaruhusiwa kwa utaratibu waliojiwekea. Tofauti na nchi nyingine, kama baadhi ya majirani zetu wameendelea kuwa na mgombea mmoja katika vyama vyao tawala. Chama cha CCM kila baada ya miaka 5 hufanyika uchaguzi ili kila anayetaka kugombea na mwenye sifa ya kuwa kiongozi bora basi hupewa nafasi. Ili kuonesha demokrasia ya kweli ndani ya CCM, chama hiki kilianza na marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama mwenyekiti wake wa kwanza wa CCM toka mwaka 1980 mpaka mwaka 1985. Baada ya hapo CCM ilimsimamisha rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kutoka mwaka 1985 mpaka mwaka 1995. Benjamin William Mkapa kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Baada ya hapo CCM ikampa nafasi rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kutoka mwaka 2005 mpaka mwaka 2015. Kisha Chama cha Mapinduzi CCM ikampa nafasi Rais John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa CCM. Chama cha CCM ni muungano wa vyama vya Tanganyika, African National Union TANU na chama cha Afro Shirazi Party ASP. Tendo hili la kihistoria lilikuwa ni la kuendeleza utamaduni uliokuwa umeanza huko nyuma wa kuunganisha nguvu kwa lengo la kujiimarisha katika mapambano. Kwa mfano, ASP kwa upande wa Zanzibar ilitokana na kuunganika kwa African Association yani AA na Shirazi Association yani SA, tendo ambalo liliunganisha nguvu za wanyonge katika mapambano ya kuondoa usultani na utawala wa kikoloni wa Kiingereza. Kwa upande wa Tanzania bara, TANU ilitokana na kujibadilisha kwa Tanganyika African Association yani TAA kutoka jumuiya ya kutetea maslahi ya kijamii na kuwa chama cha siasa. Chama cha CCM kimefanya mambo makubwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa upande wa nje ya Tanzania, chama hiki, Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM kinatambulika kama baba wa ukombozi wa nchi za Afrika. Kuna baadhi ya nchi za Afrika ambazo pengine bila CCM labda zisingepata uhuru kabisa au zingechelewa kupata. CCM ilisaidia sana baadhi ya nchi za Afrika kupata uhuru, na miongoni mwa nchi hizo zilizosaidiwa kupata uhuru na chama cha CCM ni pamoja na Msumbiji, Namibia, Angola, Afrika ya Kusini pamoja na Zimbabwe. Ndani ya Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM kama chama tawala ndicho chama kilicholeta maendeleo yote unayoyaona sasa hivi nchini Tanzania. Kwani yote unayoyaona leo yamekuja kwa juhudi, ushupavu, ujasiri, nguvu ya CCM.
Hivi umewahi kujiuliza amani na utulivu uliopo bila CCM ungekuwepo? Kama kungetokea vita leo, baba angekuwa wapi? Mama angekuwa wapi? Vipi kuhusu dada zetu, kaka zetu na ndugu zetu? Vita vingetokea, wote wangekuwepo? Unaweza kujiuliza maswali haya machache na kupata majibu. Katika nchi yoyote, amani na utulivu wa nchi ndicho kitu cha kwanza. Angalia majirani wa Tanzania, karibia wote wamewahi kupoteza ndugu zao kwa vita na mapigano ya ndani ya nchi zao. Kwa uchache, Kenya majirani zetu waliwahi kuuana wenyewe kwa wenyewe. Uganda kuliwahi kuwa na Joseph Kony kama muasi ambaye aliweza kuua Waganda wengi. Rwanda na Burundi ndiko usiseme, wote waliwahi kupata matatizo na pengine mpaka sasa hivi kwenye baadhi ya maeneo huenda hali siyo shwari. Na Kongo mpaka leo kuna maeneo ambayo hakuna amani kabisa. Vipi kuhusu amani ya Tanzania? Nani wa kumshukuru? Wa kumshukuru hapa ni aliyepigania na kulinda amani hii, nao ni Chama cha Mapinduzi. Tanzania hatujawahi kuwa na vita toka tumepata uhuru. Hatujawahi kugombana wenyewe kwa wenyewe, wala hatujawahi kuwa na waasi nchini kwetu. Tuangalie baadhi ya maendeleo yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Katika maendeleo ya nchi yoyote huchangiwa kwa haraka, hasa kwa miundombinu kuwa mizuri. Nchini Tanzania sasa hakuna shida kubwa sana kwenye barabara muhimu, kwani tayari zimeshatengenezwa na bado zinaendelea kutengenezwa. Moja kati ya usafiri wa gharama nafuu zaidi ni usafiri wa njia ya reli. Sasa kuna standard gauge. Reli hii itakapokamilika itatoa mwanya kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa kusafirisha bidhaa zao kwa gharama nafuu. Vipi kuhusu usafiri wa anga? Leo tuna ndege 6 tayari ziko nchini na zinafanya kazi, kati ya zile ndege 7 zilizonunuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na zimenunuliwa kwa lengo la kuimarisha usafiri wa anga, kukuza utalii, kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji na kukuza uchumi wa nchi. Hivi ni kwa uchache tu kwa baadhi ya mambo makubwa, maendeleo makubwa yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi, na mpaka sasa hivi bado vitu vingi vinaendelea kufanywa katika kuhakikisha Tanzania, bila kuangalia utofauti wa vyama vyetu, itikadi zetu, wote kwa namna moja au nyingine tunafika katika Tanzania yetu ambayo tunaitaka. Tuangalie wenye viti wa CCM Taifa kutoka mwaka 1977 mpaka sasa. Wa kwanza alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka mwaka 1977 mpaka mwaka 1985. Ali Hassan Mwinyi mwaka 1986 mpaka mwaka 1995. Benjamin William Mkapa mwaka 1996 mpaka mwaka 2005. Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2006 mpaka mwaka 2016. Rais John Pombe Magufuli kutoka mwaka 2016 mpaka sasa hivi. Tuangalie makamu wenye viti wa CCM Taifa. John Malecela kutoka mwaka 1995 mpaka mwaka 2007. Pius Msekwa mwaka 2007 mpaka mwaka 2012. Philip Mangula kutoka mwaka 2012 mpaka sasa. Tuangalie makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mwaka 1977. Pius Msekwa mwaka 1977 mpaka mwaka 1982. Rashidi Kawawa kutoka mwaka 1982 mpaka mwaka 1990. Horace Kolimba kutoka mwaka 1990 mpaka mwaka 1995. Lawrence Gama mwaka 1995 mpaka mwaka 1997. Philip Mangula kutoka mwaka 1997 mpaka mwaka 2007. Yusuf Makamba kutoka mwaka 2007 mpaka mwaka 2011. Wilson Mukama kutoka mwaka 2011 mpaka mwaka 2012. Abdurahmani Kinana kutoka mwaka 2012 mpaka Mei mwaka 2018. Na sasa ni Dr. Bashiru Ally Kakurwa aliyeteuliwa Mei 29 mwaka 2018 ndo ambaye anashikilia nafasi hiyo mpaka sasa. Tuangalie matokeo ya chaguzi za urais zilizowapa ushindi Chama cha Mapinduzi CCM kutoka mwaka 1980 mpaka mwaka 2015. Mwaka 1980 mgombea wa urais alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alishinda kwa kura 5,570,883 na asilimia aliyoshinda ilikuwa ni asilimia 95.5.
Mwaka 1985 Ali Hassan Mwinyi, ushindi aliopata ulikuwa ni ushindi wa kura 4,778,114 na kwa asilimia ilikuwa ni asilimia 95. Mwaka 1990 Ali Hassan Mwinyi alishinda kwa kura 5,198,120 na asilimia aliyoshinda asilimia 97.78. Mwaka 1995 Benjamin William Mkapa alishinda kwa kura 4,026,422 na asilimia ilikuwa ni asilimia 61.82. Mwaka 2000 Benjamin William Mkapa alishinda kura 5,863,201 na asilimia ilikuwa ni 71.74. Mwaka 2005 Jakaya Mrisho Kikwete alishinda kwa kura 9,123,552. Ushindi huo ulikuwa ni ushindi wa asilimia 80.28. Mwaka 2010 Jakaya Mrisho Kikwete alishinda kwa idadi ya kura 5,276,827. Ushindi huo ulikuwa ni ushindi wa asilimia 62.83. Mwaka 2015 Rais John Pombe Magufuli alishinda kwa kura 8,882,335. Ushindi wake ulikuwa ni ushindi wa asilimia 58.46. Tuangalie namna na idadi ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM walioshinda kwenye chaguzi la bunge nchini Tanzania kutoka mwaka 1980 mpaka mwaka 2015. Mwaka 1980 idadi ya kura walizoshinda wabunge wa CCM wote ilikuwa ni 5,417,099. Ushindi wote ulikuwa ni wa asilimia 100, kwani walishinda viti vyote 264. Mwaka 1985 ushindi wote ulikuwa ni 4,768,997 na ushindi wote ulikuwa ni asilimia 100, na walishinda viti vyote ambavyo mwaka huo vilikuwa ni 274. Mwaka 1990 walishinda kwa kura 5,198,120. Ulikuwa ni ushindi wa asilimia 100, kwani walishinda viti vyote 264. Mwaka 1995 walishinda kwa idadi ya kura 3,814,206 na asilimia ya ushindi wao ulikuwa ni asilimia 59, kwani walishinda viti 186 dhidi ya viti 232. Mwaka 2000 walishinda kwa idadi ya kura 4,628,127 na ushindi huo ulikuwa na ushindi wa asilimia 65.19, kwani walishinda viti 202 dhidi ya viti 231. Mwaka 2005 walishinda kwa idadi ya kura 7,579,897. Ushindi wote ulikuwa ni wa asilimia 70, kwani walishinda viti 264 dhidi ya viti 324. Mwaka 2010 idadi ya kura zote walizoshinda ilikuwa ni 4,641,830. Ushindi huo ulikuwa ni wa asilimia 60.20. Viti walivyoshinda mwaka huo ilikuwa ni viti 259 dhidi ya viti 350. Mwaka 2015 idadi ya kura walizoshinda ilikuwa ni 8,021,427 na ushindi huo kwa asilimia ulikuwa ni 55.04, na idadi ya viti walivyoshinda ilikuwa ni 252 dhidi ya viti 367. Kwa stori na taarifa hizi fuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar.